Vipi? Mbona kama hauko sawa?
Ni kweli mume wangu, siko sawa. Kuna kitu nimekiona sebuleni, lakini sikielewi.
Mke wangu, huu ni usiku mnene. Naomba upumzike na ondoa hiyo pressure uliokuwa nayo. Nikuletee maji. Pumzika.
Mke wangu. Mke wangu. Hivi uliniambia umeona nini?
Niliona kama mtu alikuwa amevaa nguo nyeupe, lakini usoni sikumuona vizuri. Na wewe umemwona?
Hapana mke wangu. Kwenye hii nyumba nahisi kuna vitu haviko sawa. Ila hamna shida. Mungu yuko pamoja na sisi. Sawa. Wewe pumzika.
Tupumzike wote.
Usijali. Pumzika. Pumzika mke wangu. Sawa.
Usiogope. Huyu ni mtoto, na ni mtoto aliyekuwa katika tumbo la mke wako, lakini kwa bahati mbaya amekufa. Kwa hiyo naomba nikukabidhi.
Ule muda ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu sasa umewadia. Nikiutazama mwili uliokuwepo mbele yetu, bila shaka upo tayari kwa ajili ya kutoa damu yake.
Hakika hujakosea, maana tumesubiri kwa muda mrefu kwa hili, lakini leo tumekamilisha jambo letu, na natumai kila mtu atafurahia kwa hii asali tutakayoipata leo.
Nashukuru kwa kunipa hii kazi na kuniamini, maana nilitafuta kwa muda mrefu sana, na kwa mwaka huchukua roho za watu 500, ila mwaka huu nilipata roho za watu 499. Huyu tu ndiye ametimiza hesabu yangu.
Hivi wewe ni kwa muda gani utaendelea kukaa humu ndani? Sisi huwa hatupendi makelele wala fujo. Sasa basi, tunakupa masaa machache ya kuondoka humu ndani. Hatutaki kujua utaondoka asubuhi ama usiku, ila hatutaki kukuona humu ndani.
Hujakosea. Tungependa uondoke sasa.
Nani alikuwa anagonga mlango nje?
Mke wangu, Naomba tupumzike. Mambo mengine tutaongea kesho. Kuna vitu havifai kabisa kuzungumzika usiku huu. Umenielewa? Pumzika mke wangu.
Na imani umeshtuliwa sana na ujio wako hapa. Nimekuita ghafla na ni usiku sasa. Nahitaji umpitie kila mtu, umpe taarifa kuwa na kikao saa 9 hapa. Kwa hiyo jitahidi kila mtu mpe taarifa afike ndani ya huo muda.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyonielekeza.